Siku nikipata nafasi nitazungumza jambo lingine. Adui akitaka kukushinda, anahamisha vita yako, anaileta mwilini, anaihamishia mwilini. Na silaha tulizo nazo na ushindi tulio nao hatuwezi tukaupata kama tutapambana mwilini. Ili uweze kushinda hiyo vita, lazima upambane katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Na kwa sababu wengi hatufahamu au hatuna maarifa na ulimwengu wa roho, adui anakuhamisha, anakutoa rohoni, anakuleta mwilini. Kwa mfano, vita vyetu sisi ni vya damu na sio vya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Adui anainua mtu, huyo mtu anatumika kama sehemu ya vita vya kiroho. Alafu unapata nafasi ya kufahamu kwamba fulani ndiye anayenipiga vita. Ukishamkasirikia tu, umeshahamisha vita mwilini. Ukishaanza kujibizana naye, umeshahamisha vita mwilini. Ukishaanza kujibu hayo mashambulizi, umeshahamishia vita mwilini, na usitarajie kushinda.
Nadhani umeelewa sasa hicho alichokuwa nakiongea mhubiri huyo kuhusiana na tafsiri na maana potofu inayohusu ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwa maelezo na maneno yake hayo, nataka nikwambie Wakristo tumekuwa manyumbu kupitia elimu hizo potofu ambazo tunazidi kuzikemea, lakini kuna watu wanaziona ndo elimu sahihi. Wakristo wamekuwa manyumbu hata wanavyomuona nyumbu. Kwa nini nasema Wakristo ni manyumbu? Nyumbu ni jamii ya wanyama ambao hata wakiona mwenzao anaumizwa hapo, yani hawawezi kufanya chochote, wanaendelea tu na shughuli zao. Mwenzao anaumizwa, analiwa na simba hapo, wenyewe hawawezi wakamsaidia kwa lolote. Ndo Wakristo wa sasa hivi, kutokana na elimu potofu za kishetani, elimu na maana potofu walizoleta wazungu kuhusiana na ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Nadhani umemsikia katika pointi zake. Pointi yake ya kwanza mimi niliyoinoti hapo, anasema kwamba shetani akitaka kukutoa katika ulimwengu wa roho, anamuinua mtu katika mwili. Yule mtu ukianza kujibizana naye tayari umeshahamisha vita katika ulimwengu wa mwili. Mimi nataka niongee kitu kimoja kuhusiana na hawa wahubiri wahuni hawa. Hawa wahubiri wahuni na mashetani hawa. Ina maana hawa wahubiri hawa ni wa kiroho sana kuliko Yesu, ambao hawawezi wakajibu mashambulizi ambayo yanaletwa na shetani. Yaani shetani anamuinua mtu katika mwili, yeye anataka pambane na yule mtu katika roho. Sasa sielewi hiyo roho ni ipi. Mimi nimekuambia toka mwanzo nikasema kwamba huu mwili huu ni roho, huu mwili pia ni mwili. Yaani huu mwili unaweza ukawa rohoni, pia huu mwili unaweza ukawa mwilini. Inategemeana na yale unayoyatenda. Katika klipu wewe unayenifuatilia, nimekusomea katika kitabu kile cha Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 anavyosema enendeni katika roho. Nikasema kwamba yale matendo yote ambayo ameyaorodhesha pale, ambayo maandiko yameorodhesha pale, yamesema kwamba matendo ya mwili ndiyo haya. Yameelezea wizi, ujambazi, yameelezea uchafu, matusi, uchawi, yameelezwa pale, yale ndo matendo ya mwili. Pia vile vile matendo ya roho, tunda la roho yameelezwa pale, upendo, utu wema, nini, vyote vile vimeorodheshwa. Lakini ukiangalia vile vitu vyote vinatendwa katika mwili huu huu. Kwa ukitenda ubaya unakuwa ni wa mwilini. Yaani ukitenda tu mabaya tayari unageuka kuwa wa mwilini, na ukitenda mema unageuka kuwa wa rohoni. Sasa mimi najiuliza, huyo mhubiri atuelezee rohoni ni wapi? Rohoni ni wapi? Ina maana huyo ni wa kiroho sana kuliko Yesu. Yesu alivyokuwa akishambuliwa na Mafarisayo na Wayahudi, alivyokuwa akijibu yale mashambulizi, Kwa sababu wale Mafarisayo na waandishi wale walikuwa katika mwili, wale walikuwa ni wa kimwili. Kwa hiyo walivyokuwa wakimwendea Yesu kumshambulia, walivyokuwa wakimshambulia kwa maneno, Yesu pale ilitakiwa nyamaze. Huyu mhubiri manake anampinga hata Yesu, ilitakiwa Yesu pale anyamaze. Walivyokuwa anamwambia, anasema huyu hatoi pepo kwa uwezo wa Mungu, anatoa pepo kwa uwezo wa Beelzebuli. Kwa nini Yesu aliwajibu? Kwa nini Yesu asingenyamaza? Kwa sababu walikuwa wanamshambulia. Shetani aliwainua wale Mafarisayo na waandishi, aliwainua katika mwili, ilibidi Yesu anyamaze pale, asijibu mashambulizi. Ndo maana anaomaanisha huyu mhubiri uliyemsikiliza, ndo anachomaanisha. Yesu alivyokuwa wakimshambulia kwa maneno mbalimbali, kwa nini Yesu alikuwa anajibu? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikufafanulie maana nzuri ya ulimwengu wa mwili ni upi na ulimwengu wa roho ni upi. Wewe mwanadamu umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ukitenda mabaya ndipo unageuka, unakuwa mwilini, unakuwa sio mfano wa Mungu tena. Kwa Mungu ni mema, Mungu ni matendo mema. Yale matendo mema ndo Mungu. Kwa ukitenda yale matendo mema, wewe unakuwa tayari upo rohoni. Yaani hivyo tunavyokuona, tukikuona tunakuona upo rohoni. Sio ule ulimwengu wa roho ule anaousema huyu mhubiri. Ule ulimwengu wa roho haupo. Haupo huo ulimwengu wa roho. Ndio maana nimewaambia wengine nikasema kwamba hivi mambo yote yaliyoorodheshwa katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 aliyoorodhesha pale, ameanzia na matendo ya mwili, ameyataja pale kwamba ni matusi, faraka, uchawi, nini. Ameeleza vitu vingi vibaya ambayo ni matendo mabaya ambayo tunayajua, na hayo matendo mabaya yapo hata humu ndio tunayoyakemea. Ameorodhesha. Si yanafanywa katika mwili, yanafanywa katika mwili huu, lakini pia mambo mabaya, mambo mema, lakini pia vile vile mambo mema, matendo mema. Nimefafanua huko nyuma, nafafanua tena. Unavyomtendea mtu jambo jema, unavyompa kitu, unavyokwenda kumuuguza mgonjwa, umempelekea labda chakula, umempelekea uji mtu fulani anaumwa, umeenda kumuona pale. Ina maana kinachofanya pale ni roho au ni mwili? Ni mwili huu ndo unaokuwa unatenda. Kwa ukitenda mambo kama yale, tayari wewe umekuwa katika ulimwengu wa roho. Sasa huyu mhubiri anajiona ni wa kiroho sana, yaani anajiona yeye ndiyo muelewa sana kuliko hata Yesu, kuliko hata Mungu mwenyewe. Mungu aliyemwambia Musa kwamba Musa, nitakufanya Mungu kwa Farao. Ina maana kwamba Mungu alivyokuwa anamwambia Musa nitakufanya Mungu kwa Farao, alimgeuza Musa akawa katika ulimwengu wa roho ambao mhubiri huyu anautaja, ambao sisi wenyewe, mimi mwenyewe siujui. Musa kwa alivyokuwa anamwendea Farao, alikuwa anamwendea katika ulimwengu wa roho ili Farao ajue kwamba huyu nani, Musa ni Mungu. Yaani huu mwili ni roho na huu mwili ni mwili, inategemeana na unachokitenda. Ukitenda mambo mabaya tayari umekuwa mwilini, ukitenda mambo mema umekuwa rohoni. Kwa huyo mhubiri asije kawadanganya, asije kawadanganya. Elimu kama hizi ni za kukemea tena kwa ukali mkubwa, kwa sababu hizo ndizo zilizofanya Wakristo wengi wamekuwa manyumbu, hawachukui hatua hata mwenzao anapoumia. Kama Mbarikiwa sasa hivi amewekwa jela na kosa halijulikani, kosa ni lipi. Ukiangalia Mbarikiwa amesaidia watu wengi, na mimi ninayeongea amenisaidia. Nilikuwa na tabia mbaya, nilikuwa na tabia chafu, lakini amenisaidia na kunisimamia mpaka nimebadilika, nimekuwa hivi. Huyo mtu amewekwa jela, Wakristo wametulia, eti wanasema tunamuombea katika ulimwengu wa roho. Ina maana kwamba nyie Wakristo, nyie ndio wa kiroho sana kuliko baba zetu walioandikwa kwenye Biblia, kuliko baba zetu walioandikwa kwenye Biblia, ambao walipoona uonevu wa aina yoyote walipaza sauti zao, walipoona uonevu wa aina yoyote walipiga kelele. Kwa mfano, tumchukulie mfano nani? Elia. Elia baada ya Ahabu kumuua Naboth, baada ya Ahabu kumuua Naboth ili aende akalitamalaki lile shamba, Elia hakutokea katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho wa hawa wahubiri matapeli hawa. Alitokea macho makavu akaenda kumwambia mfalme Ahabu kwamba ina maana umeua ili uweze kutamalaki. Alipiga kelele alipoiona dhuluma, alipiga kelele ya kunyamaza.
Hakusema ngoja niingie kuomba, niingie katika ulimwengu wa roho, niombe Ahabu, Mungu ampige Ahabu ili asiende kutamalaki lile shamba, ili amwadhibu kwa sababu ya uovu huo. Alitoka macho makavu, alitoka macho makavu live, alimwendea Ahabu kwamba ina maana wewe umeua ili uweze kutamalaki lile shamba. Huo ndo unyumbu ninaousema wa wahubiri wengi wa sasa. Wahubiri wa Kristo wa sasa na wahubiri wengi mmekuwa manyumbu. Wanapoumizwa watu nyie mmenyamaza, mnasema sisi vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho, kitu ambacho ni ushetani. Mnafanya ushetani huo, mnafanya unyama mkubwa sana. Wakristo wengi ni wanyama, ni waovu sana, kwa sababu hamna utu hata kidogo, kutokana na tafsiri potofu na maana potofu za kishetani kama hizo za kuzungumzia ulimwengu wa roho. Mnashindwa kusimama na kutetea haki, kujitokeza peupe, mnajifanya mpo katika ulimwengu wa roho, mnajifanya mnaomba. Huo ni ulimwengu wa roho gani? Huo ni ulimwengu wa roho wa kishetani. Hizo elimu za wazungu na tafsiri potofu za wazungu hizo ndizo zimewafanya Wakristo wengi mmekuwa manyumbu. Mnapoona mwenzenu anaumizwa mnakaa kimya. Mnapoona mwenzenu anaumizwa mnajifanya mmejifungia ndani, mnasema tupo katika ulimwengu wa roho. Wewe nani atakupiga vita wewe ambaye hujitokezi, umenyamaza tu unapoona mwenzako anaumizwa, umenyamaza. Nani atakupiga vita? Si anajua wewe ni taila tu, anajua wewe ni kilaza, wewe ni nyumbu tu. Kwa hawezi akashughulika na wewe, anashughulika na wale watu ambao wana ubinadamu ndani, ambao hawezi wakanyamaza wanapoona uonevu sehemu, wanapoona uonevu mahali fulani, wanapoona mwingine anaumizwa, wanapoona mwingine kuna mtu fulani anadhulumu, kuna mtu fulani anafanya dhuluma. Hao ndio wanaopigwa vita, ambao hawanyamazi, lazima waongee. Wewe nani atakupiga vita? Kwa mfano akina Mwakasege, nani atakupiga vita? Unaona watu wanapigwa kule Ngorongoro kule, Wamasai wanaonewa pasipo sababu yoyote. Nyie wahubiri mmenyamaza, mnasema tuko katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho gani? Huo ulimwengu wa roho ni wa kimavi huo. Huo sio ulimwengu wa roho huo. Watu wanaonewa, wananchi wanaumizwa, nyie mmenyamaza tu kimya, mnasema mpo katika ulimwengu wa roho. Utumishi kama huo mimi siutaki kabisa. Mimi siutaki na siwezi nikawa na utumishi wa kipumbavu kama huo. Mnasema ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho ndio huo. Kwa hiyo ina maana nyie ni wa kiroho sana kuliko baba zetu kwenye Biblia, ambao walijitokeza kwa mwili huu, walienda live kumwambia muovu, we muovu, unachokifanya sio sawa. Yohana Mbatizaji alimwendea Herode, hakuingia katika ulimwengu wa roho. Alimwendea Herode na kumwambia kwamba si vema kumchukua mke wa ndugu yako Filipo. Alimwendea live, hakumwendea katika ulimwengu wa roho. Enyi mashetani nyie, wana wa majoka nyie, mmeutafsiri vibaya Ukristo, mmefanya Wakristo wengi wamekuwa manyumbu. Hata tunapoongea wengine wenye uelewa sahihi kuhusiana na Injili ni nini, kuhusiana na ubinadamu na utu, kuhusiana na Mungu ni nini, kuhusiana na ulimwengu wa kiroho ni nini, nyie ndio mnainuka, mnainua vita. Na wengi ambao wanapinga Injili hii ya Mbarikiwa Mwakipesile, wengi wanaopinga kanisa la Kikosi Kazi kutokana na usahihi tulionao ni Wakristo kwa sababu ya tafsiri potofu walizohubiriwa na wahubiri wao zinazohusu ulimwengu wa roho. Kama huyu kijana huyu tapeli huyu muuni anasema ulimwengu wa roho, anasema ukijibizana na mtu unapojibu mashambulizi tayari unakuwa umeshahamishia vita katika ulimwengu wa roho. Yesu ambaye alikuwa anajibizana na wale Mafarisayo, alikuwa anajibizana na wale waandishi walipokuwa na mziaki, walipokuwa anamshambulia kwa maneno, alivyokuwa anajibu, ina maana Yesu alihamia katika ulimwengu wa mwili, alihamia mwilini. Yani ina maana Yesu alikuwa wa kimwili sana kuliko wewe tapeli, wewe nyoka, mwana wa joka wewe.